Wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, asante kwa asubuhi iliyo njema, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako. Tulilala kama watoto wachanga, tulilala kama pono, lakini Mungu tena ukawa pamoja nasi, ukatuamsha Mungu, ukatupa hatua, tukafika kwenye madhabahu yako. Mungu, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza Mungu wetu wa mbingu na nchi. Asante kwa neema hii, asante kwa baraka hizi, asante kwa uwepo wako. Ufalme wako ushuke, mbingu yako zishuke, zitufunike. Tunapoanza somo letu wa leo asubuhi ya leo, tunapoanza mafundisho yetu leo, tunaposoma neno lako takatifu, Mungu hubiri ndani ya mioyo yetu. Mungu sema na akili zetu, sema na mawazo yetu, sema na mienendo yetu, sema na maisha yetu, ili mioyo yetu ipate utulivu katika maisha tunayotamani kuyaendea. Na yote ni katika jina la Bwana tumeomba na kushukuru. Amen. Asante sana. Makofi mengi mengi mbele za Bwana. Asante sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya praise team, kwa utumishi Mungu ameweka ndani mwenu. Mungu awabariki kuamka kwenu na kuitenda kazi ya Bwana. Zaidi ya yote tunawashukuru pia Tehama kwa kazi njema Mungu anaotumia. Mnatumika vyema shambani kwa Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Basi tuende kwenye somo letu la leo ambalo somo linatuongoza kwenye Isaya 32 mstari ule wa 18. Isaya 32:18, kichwa chetu cha somo ni utulivu. Isaya 38:18 inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari ule wa 3. Sasa nasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu yatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya. Mungu anapoelekeza kwamba tutaishi kwenye makao yake kwa sababu maskani yake ni pamoja na mwanadamu, ni katika neno la Mungu. Maskani ya Mungu ni katika neno la Mungu. Hayo ndiyo maskani ya Mungu wetu. Tukilisoma neno la Mungu kwa bidii, tukilisoma neno la Mungu na kuliishi, tukisoma neno la Mungu na kutembea nalo, hayo ndiyo maskani ya Mungu pamoja na mwanadamu. Na neno la Mungu tu ukilisoma, ukiishi nalo, linakufundisha, linakushepu, linakuonyesha, linakuelekeza nini cha kufanya katika maisha unayoiendea. Zaburi ya 119 mstari wa 105 akasema, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Neno la Mungu linakuakisi, linakuangaza, linakujulisha, linakuonyesha njia zako, linakuonyesha maisha yako, linakueleleza ndani ya moyo wako nini cha kufanya katika maisha yako. Sasa leo tutaona hasara tunazozipata katika kukosa utulivu. Hasara tunazozipata katika kukosa utulivu. Kitu cha kwanza katika hasara ambazo tunazipata katika kukosa utulivu ni kulisoma neno la Mungu, kumjua Mungu, kuishi kwenye neno, kusoma neno la Mungu kwa bidii, ambapo ndiko maskani ya Mungu. Kuto kujua maskani ya Mungu vyema ni kukosa utulivu mbele za Bwana. Lakini pia ni kuto kutii sauti ya Mungu, kuto kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini, kukaa faragha na Mungu, kukaa faragha na Mungu, usikilize sauti Mungu anasema nini nawe. Na katika kusoma neno la Mungu ndani mwake utaisikia hiyo sauti ya Mungu. Huko ni kukosa utulivu. Pia kuto kusikia mafundisho ama maelekezo ya Mungu. Unaweza ukasoma neno la Mungu, unaweza ukasikia sauti ya Mungu, lakini kama hautosikiliza pia mafundisho ya Mungu, utakuwa nje ya neno la Mungu, utakuwa nje ya utulivu wa Bwana. Lakini pia kukosa hekima na maarifa. Hekima na maarifa ukiyakosa, utakuwa umekosa utulivu mbele za Bwana. Hekima ni nini? Hekima na mtu anaweza kaja mbele yako kwa maneno Neno anakueleza neno vizuri, au amekuja kwa ubaya mbele yako, ukaona namna ya kumjibu ukashindwa kumjibu vizuri. Kuto kumjibu vizuri kwa busara ndio kukosa hekima. Kwa hiyo ukikosa hekima utashindwa kujibu vizuri, kinywa chako kitatamka maneno vibaya. Kule mwanzo tuliona kwamba macho yako, kinywa chako na masikio yako yakikosa utulivu, unakosa hekima ya kutoa majibu mazuri. Kwa hiyo ukiona mtu anasema vizuri kwa hekima, huyo mtu anaishi ndani ya utulivu. Methali 4:5 asema jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Jipatie ufahamu. Ukipata ufahamu vizuri, unaupata ile hekima ya Mungu. Unaelewa mahali ulipo, unaelewa ni nini nachokifanya, unaelewa nini nachotakiwa kusema. Huo ni ufahamu ambao unaojipatia ili uwe na hekima ya kuweza kujibu maneno ambayo unayapokea kwa wakati ule. Lakini namba 7, dhambi. Dhambi inakufanya utoke kwenye utulivu. Dhambi inakufanya uondoke kwenye utulivu. Tutasoma leo mfano wa mwana mpotevu na kaka yake. Tuone jinsi ambavyo dhambi ilimuondoa kwenye utulivu. Haleluya. Dhambi ilimuondoa mwana mpotevu kwenye utulivu. Kisa hichi tutakisoma mimi na wewe. Fungua Biblia Luka 15:11. Luka 15, Luka 15:11. Tuone namna utulivu uliondoka ndani ya mwana mpotevu. Luka 15:11 mpaka ule mstari wa 17. Na watangulia kusoma. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Bwana asifiwe. Mfano huu unatujulisha namna ya utulivu, kukosa utulivu katika maisha haya familia, kukosa utulivu katika maisha ulionayo. Huyu mwana mpotevu ali mwana ambaye aliyekaa kwenye familia ya baba na mama, familia njema. Tena familia hii inamuonyesha huyu baba alikuwa ni tajiri. Maana kama ni tajiri, aliweka wafanyakazi, aliajiri wafanyakazi wanatenda kazi katika familia hii. Huyu mwana mpotevu akakosa hekima kwa baba yake, akaitamani ile mali. Dhambi ikaingia ndani ya moyo wa mtoto huyu. Nadhani baba huyu wakati anajielekeza hapa, ina maana alikaa na mtoto wake kabla hajaingia kutaka zile mali, akiwaelekeza watoto wake namna ya mali, namna ya kutafuta, namna ya kuishi, namna ya kutembea, namna ya kupata kipato kwa ajili ya maisha yao. Lakini kwa sababu ya vijana, akatamani kuona maisha ya shortcut, anahitaji kupata kitu kwa haraka, anahitaji, ameona mali ya baba yake, dhambi ikaingia ndani, tamaa ikawaka ndani mwake, anaitamani ile mali atoke nje. Yumkini walikuwa wanafungiwa ndani, yulikuwa hawapewi ruksa, yumkini walikuwa hawapati nafasi ya kutoka nje, na tamaa imeshawaka ndani ya kijana huyu. Akamwendea baba yake akamwambia, baba, ninataka unipe sehemu ya mali sehemu ya mali ya mali yako. Na baba yake alivyomwelekeza mwanae, alimfundisha, nadhani alimwelekeza madhara, alimwelekeza namna ya kuenenda, lakini kwa ugumu wa kijana akashindwa kuyapokea kwa sababu ameshaona mtazamo wa mambo nyingine. Baba yake akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akakusanya zile mali zote. Hiyo ni dhambi inamweleleza ndani mwake. Shetani ameshavaa, shetani ameshaingia ndani mwake, mlango umeshafunguka wa dhambi ndani ya moyo wa mtoto huyu. Amewaka tamaa na shetani adui ameshaingia ndani mwake kumkosesha utulivu wa maisha ya familia yake. Baba yake hakuona shida, akampa ile mali. Kijana akauza mali zote, akapata fedha, akaweka mfukoni. Akaanza safari kwenda katika maisha ya nchi nyingine, kwenda kutafuta maisha. Tena anasema mali hii alienda kuitapanya kwa ajili ya uasherati. Alienda kuitapanya kwa ajili ya uasherati na si swala nyingine. Amewaka tamaa mwilini, ameamua atoke na mali ya baba yake, aende duniani akakutane na watu, akafanye mambo kama hayo. Na dhambi ya uasherati ni kubwa ambayo inaweza kukunyima maisha mazuri ya matokeo ya maisha yako. Kijana huyu akaingia kwenye dhambi hiyo, akamaliza fedha zake zote, akamaliza kila alicho nacho, maana aliona wadada wazuri, aliona nyumba za wamama wazuri, akatapanya ile mali yake yote ikaisha, akajikuta hana kitu, akajikuta ameishiwa, akajikuta utulivu wa kile cha baba yake ambacho alimwekea miaka yote kimeisha, hana kitu tena. Tusome mimi na wewe nini kilimpelekea kwenye Marko. Msome Marko 7:21-23. Marko 7:21-23. Nasema Marko 7:21 mpaka 23 asema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu najisi. Haya yote yalitoka ndani ya huyu mtoto mwana mpotevu. Yote yaliingia, yalitoka ndani ya moyo wake. Na haya yote ndio aliyomfanya akatapanya mali ya baba. Akaona hii mali nikikwapua nitakwenda kuyafanya yote haya. Na haya yote ni umaskini. Na haya yote hawezi kukufanya ukawa na utulivu ndani ya maisha Mungu anayotaka kusemezana nasi. Na ndio maana dhambi ikaingia ndani kwa kijana huyu alivyoondoka akiwa amebebana na vitu vyote hivi ndani mwake. Roho yake ikaanguka, moyo wake ukaanguka, akakosa fursa tena ya kuishi kule kwenye maisha mazuri. Hata wale ambao wamekwenda kutapanya mali nao pia walikaa mbali naye. Baada ya kuona ameishiwa, amekuwa maskini, hana mahali pa kula tena, hana mahali pa kusaidika, kijana yule watu wote sasa wamekaa pembeni naye wanamuangalia, maana amechoka, hana namna tena, hana namna tena ya kuweza kusogea. Ndipo tunapoona dhambi ikiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, kuna vitu vingi huwa huvafanyika. Dhambi ikiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, ana uwezo wa kutenda jambo mpaka ukashangaa. Dhambi ikiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, hasa ya uasherati, inakunyima hata uwepo wa Mungu, inakunyima utulivu wa Mungu, inakunyima masikizishano ya wewe na Mungu. Hata sauti ya Mungu hauwezi ukaisikia kwa sababu ya hiyo dhambi ya uasherati. Yule mwana mpotevu hakusikia tena sauti ya Mungu iliyokuwa ikiwaelekeza, walikuwa wanakula vizuri kwa baba yake na mama yake. Akaishi maisha magumu, akaishi maisha ya mateso, akaishi maisha ambayo haya maisha ya kumpendeza hata yeye mwenyewe ndani ya mwili wake hayakumpendeza. Anasema alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchini. Nchi ile ikapigwa njaa. Yeye naye akaanza kuhitaji. Yeye mwenyewe akaanza kuhitaji, maana njaa imeingia. Hajui yale nini, hajui aanzie wapi, anaona kiu, anaona njaa, anaona maisha yamekuwa magumu. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, akatafuta rafiki katika nchi ile, akamwendea, akamuomba, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Na maana alienda kuomba kazi baada ya kuishiwa. Dhambi ilivyomkabili, dhambi ilivyokaa ndani mwake, umaskini umekuja, ameenda sasa kuomba kazi. Anaomba kazi na akajishikamanisha na mtu wa nchi ile. Baada ya kuona njaa, hawe hana chakula, hapati kula, akaamua kuishi sasa maisha ya kwenda kuomba kazi. Alipoomba kazi, akapewa kuwalisha nguruwe. Akafanya kazi ya kuwalisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Maana hakuna mtu anayempa, anakula sasa maganda na nguruwe. Fikiri huyu mtu anakulaje haya maganda na nguruwe? Yaani mavyakula nguruwe amekula, yeye naye anatamani ya yale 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 ndo anayaishi. Na wakati mtu huyu alitoka na mali nyingi kwa baba yake. Akaendelea na hayo maisha, lakini akafikiri moyoni, asema Akashibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Hakuna mtu aliyekuwa anamsogelea. Wale wote ambao walikuwa marafiki naye, wale wote ambao walikuwa nakula naye, wale wote ambao walitoka wakienda kucheza miziki disco mahali pote kwa tamaa, wote walimuacha. Hakuna hata mmoja anayemsogelea. Saa hiyo amevaa nguo zilizochanika, amevaa nguo ambazo zinanuka, haogi huyu mtu anayeishi na nguruwe, haogi kwa sababu ya tamaa mbaya, kwa sababu ya kukosa utulivu kwa wazazi wake. Na asema wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, hapo ndiko ninakopata amani. Alipozingatia moyoni mwake, na maana huyu sasa akafika mahali ni usiku ni mchana, moyo wake unatafakari, moyo wake unafikiri, akaanza kujihoji, akaanza kujikagua, akaanza kujichonga, akaanza kujichunguza, akaanza kujikagua mwenyewe, akajipata kwamba hapa mahali nilipo sio mahali sahihi. Hili eneo nilipo sasa nimekosa fursa kwa baba yangu, nimekosa nafasi kwa baba yangu. Akazingatia moyoni. Roho wa Mungu anasema naye wakati huo. Roho wa Mungu anamuelekeza na moyo wake unajipeleleza, unajihubirisha mwenyewe. Anajihubirisha mwenyewe sasa kwamba nimekosa utulivu kwa baba yangu na mama yangu. Leo hii naishi maisha magumu. Leo hii nakula maganda na nguruwe. Leo hii nimevaa manguo machafu. Leo hii nimekuwa maskini. Leo hii hata wale niliokuwa nakula nao siwaoni. Leo hii mimi nimekuwa mtumwa kwenye mashamba ya watu. Leo hii nimekuwa nikihangaika. Wakati nimeacha mashamba, wakati nimeacha kazi, wakati nimeacha vyakula, wakati nimeacha utajiri kwa baba yangu. Nimemwacha kaka yangu kule anakula na kunywa na wafanyakazi wanafanya kazi shambani kwa baba yangu, kazini kwa baba yangu. Kuna mali nyingi, kuna utajiri mwingi. Leo hii mimi nimekuja hivi, leo nimekuwa maskini kiasi hichi. Hakuna hata mmoja anayenisaidia, hakuna hata mmoja anayesema neno na mimi, hakuna hata mmoja anayeniangalia. Nimekosa utulivu mkubwa kwa wazazi wangu. Neno hili linatufundisha nini, wazazi wenzangu? Kukosa utulivu na Mungu kuna kuondoa kwenye nafasi Mungu aliyokupa. Kukosa utulivu na Mungu kuna kuondoa kwenye fursa Mungu aliyokupa. Leo katika maisha tulio nayo, Mungu atushikamanishe na nafasi Mungu ametupa ili tusikose hizo fursa. Kuna wakati mwingine unaweza ukapata fursa kuona jambo, lakini kwa sababu ya vitu vingi, sauti nyingi, kelele nyingi, masikizishano mingi, yumkini huyu kijana alisikia company au alikuwa na kundi lilikuwa likimsikilizisha sauti, akasikia sauti nyingi. Ndio maana masikio yakisikia vibaya utasikia vibaya, utakosa utulivu. Akakosa utulivu ndio kuingia moja kwa moja kwa baba yake. Kwa hiyo tukisikia sauti nyingi katika maisha yetu, tunakosa utulivu kwa Mungu. Kwa hiyo hawa watoto wakakosa ule utulivu na Mungu, akakosa utulivu na baba yake, akakosa utulivu na upendo wa Mungu. Ndio maana tunaona sauti ya Mungu ilivyoshuka, akazingatia moyoni, moyo wake ukatulia, akaanza kujitafakari, akajichakata mwenyewe moyoni kwamba sasa mahali hapa sio parafiki. Akaamua kutambua sehemu alionayo sio rafiki. Akaonyesha mazingira alionayo. Haya mazingira nilionayo sio mazingira yale ya baba yangu. Nilikuwa nakula na kunywa, nafuliwa, naletewa chakula, nakula ninavyotaka, nakula kila chochote kilicholetwa na baba yangu, nachezea mali ya baba yangu vizuri. Lakini leo nimekuja hapa naishi maisha magumu. Akaanza kuupeleleza moyo, akijihubiria mwenyewe. Moyo wake unajihubiria mwenyewe. Anaanza kujihoji kwamba hapa nilipo sio sehemu rafiki. Akajionyesha makosa, akaanza kujuta moyoni, akajitambua. Moyo wake ukaanza kujuta, akaanza kuona kabisa ni dhambi niliyomkosea baba yangu na mama yangu, ni dhambi niliyokosea kwa wazazi wangu. Sasa nijifikirishe namna ya kuenenda. Kukosa utulivu ni kujuta ndani ya moyo wako. Moyo wako ukiwa na vitu vingi, utaona dhambi inakueleleza. Ukisoma Walawi 26 mstari wa 21, Mambo ya Walawi 26 mstari wa 21, neno linasema, nanyi ikiwa mnaenenda kinyume changu wala hamtaki kunisikiliza, mtaleta mapigo mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu. Kama tutasikia sauti ya Mungu, kama tutasikia maelekezo ya Mungu, kama tutaenenda na Bwana, tutakwenda kinyume na yeye, anasema ataleta mapigo 7 ya dhambi kwa ajili yetu. Huyu kijana wetu alipigwa kwenye mapigo zaidi ya 7 kwa ajili ya dhambi iliyomweleleza ndani mwake. Akafika mahali akaona sasa hii dhambi imenielemea, sasa nirudije kwa baba yangu? Nirudi tu nikaone utukufu kwa baba yangu, nipate tena fursa, nipate tena kuona baba yangu anipokee. Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Yule kijana akaanza kuona safari ya kurudi kwa baba yake baada ya kuzingatia moyoni mwake, akaanza kuondoka na kwenda kwa baba yake. Hapo alishajuta moyoni, anawaza ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Akazingatia moyoni akijihoji hayo maneno kwamba nakufa kwa njaa hapa mahali, kuna haja gani? Acha nirudi kwa baba yangu na mama yangu. Sema nikaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Anajielekeza, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, nimekosa, ninatubu. Anaweka utulivu. Kutubu ni kuweka utulivu mbele za Bwana. Kutubu ni kujikagua, kujihoji, kujikagua na kujihoji, kujipeleleza moyoni, kujitafakarisha nini unafanya. Huyu kijana akajikagua, akajihoji, akajipata, akajua kabisa sasa hapa mimi nimepatikana, natakiwa kwenda kwa baba yangu kumuomba msamaha. Baba yangu ni kweli alinisihi, baba yangu alinielekeza maneno ya amani, baba yangu alinifundisha, baba yangu alinieleza njia nitakayoenda, alinifundisha kwa mafundisho mazuri, lakini sikumsikia. Nikaona kama nilivyoona moyoni, nikatembea kama nilivyotaka, nikafanya ujeuri, ujeuri umenigeukia, nikakosa ule utulivu. Sasa nakwendaje kwa baba yangu? Ndio anajiuliza mahali hapa, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu nikamuombe msamaha, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Yaani ameona hata akirudi kwa baba yake hafai tena, bora akawe kama mfanyakazi kwenye kazi ya baba yake. Yaani amejiondoa, ameomba rehema, amekaa chini, ametulia, amejichakata, akaona sina namna nyingine, ni heri nikawe mtendakazi pamoja na wafanyakazi wa baba yangu. Sina thamani tena, sitaaminiwa tena. Mwenyewe amejua kabisa jambo nililolifanya siwezi kuaminiwa tena na wazazi wangu. Baba yangu hawezi kuniamini tena, ni bora nikawe mfanyakazi pamoja na watendakazi wa baba yangu, si stahili hata kidogo. Haleluya kanisa. Ndipo mtoto huyu akaanza safari kwa kuelekea kwa baba yake. Kwa huruma baba yake alimpokea. Leo hii tunatenda makosa mangapi wana wa Mungu? Tumekosa kumsikiliza Mungu, tumekosa kusikia mafundisho ya Mungu, tunakosa kulisoma neno la Mungu litushepu. Maana maisha yetu yote yako kwenye neno la Mungu, maisha yetu yote yako kwenye Biblia. Neno hili la Mungu likitushepu, tunakaa kwenye makao ya Mungu. Ni mangapi tumekosea? Ni mangapi tumemkosea Mungu? Na ni mara ngapi tumejiuliza kurudi kwa Mungu kuomba msamaha? Ni mara ngapi tumepiga magoti kwa Mungu kumwambia Mungu turehemu? Maana Mungu hatukusikia sauti yako. Maana Mungu tumefanya vile tunavyotaka sisi, sivyo unavyotaka wewe. Sivyo ambavyo Mungu umetutuma, sivyo ambapo Mungu umetufundisha, sivyo ambapo tumesikia sauti yako. Tumekwenda kinyume na wewe, tumekwenda, tumekuacha, tumeacha njia njema, tumeingia kwenye njia mbaya. Mara ngapi tumejiuliza? Mara ngapi tumeenda kwake? Mtoto alianza kukaa chini akafikiri makosa yake yote ya baba yake. Nitoe tu mfano kidogo. Sisi nyumbani kwetu, namkumbuka marehemu baba yangu. Baba yangu alikuwa na tabia moja. Tukimaliza shule, na nafikiri huyu baba ndicho alichokuwa anafanya. Tukimaliza tu shule, kimaliza sekondari, anakuuliza swali moja, unataka kuendelea kusoma? Utajibu ndio au hapana. Ukijibu hapana, mezani pake alikuwa na meza, anaweka kalamu, anaweka fedha, alafu anaweka jembe. Jembe kabisa jipya, ameliweka hapa, na hela anaweka hapo, na kalamu anaweka. Anakuambia, anakuelezea kila kitu, madhara na faida za jembe, madhara na faida ya fedha, madhara na faida ya kalamu. Vyote anaeleza vizuri. Sasa anakuambia unataka kusoma, unataka kuendelea, unataka kuwa mkulima, unataka kufanya biashara, ni chaguo lako. Ukichagua fedha, nitakupa msingi. Ukichagua kalamu, nitakupa elimu. Ukichagua jembe, nitakupa mashamba. Alikuwa Mchaga huyo. Baba yangu, sasa ni wewe hapo kuamua nachagua nini. Kwa alikuwa anatupa kazi ya kufikiri. Tunaposoma kuanzia mimi nikiwa form 3 naanza kuwaza, hivi baba yangu akinipa jembe, nikiona zile hela nyingi, nikiona na ile kalamu, nitachagua nini?
Naanza kuwaza niko form 3, nikafika form 2, nikaona mwenyewe siwezi. Nikamfuata mama nikamwambia mamangu, mama nichague nini? Akaniambia mimi mwenyewe siwezi kukuchagulia. Hebu utizame moyo wako unasema nini. Nikatoka nikaenda nikamuuliza mwalimu wangu, eti mwalimu, ukiwekewa jembe, kalamu na fedha utachagua nini? Akasema chagua kalamu uendelee kusoma. Nikatoka siku ya siku sasa tumemaliza form 4, baba yangu ananiita, Sara mwanangu njoo. Nimekaa. Navikuta vitu vyake vyote viko hapa. Anaeleza kimoja na alikuwa anajua kuyafafanua maneno kwa ufasaha. Akaniambia unachagua nini? Na hicho unachochagua husemi, alikuwa ni mwanajeshi, husemi mara mbili. Kila unachochagua ndio hicho hicho, wala hakubembelezi. Ananiambia chagua kwa umakini, kuwa makini unachokifanya. Mimi nikaona fedha, nikachukua pesa. Baba yangu akanipa mtaji, nikaingia mjini. Haleluya. Yumkini huyu mtoto aliulizwa na baba yake vitu vya kuchagua. Yumkini huyu mtoto aliulizwa vitu vya kuchagua, akashindwa kuchagua, akachagua, akaomba hayo mali. Ndio maana akamwambia baba, nipe sehemu ya mali. Na baba yake kuna maswali mengi alimuuliza, kuna vitu vingi alimuuliza ili aweze kupata mpangilio wa maisha yake. Na huyu mtoto akaona nichukue pesa kama nilivyochukua mimi. Lakini sawa, unaweza ukachukua fedha lakini ukazitumia kwa njia inayopasa. Sasa yeye alitumia kinyume. Alitumia kinyume na zile fedha. Lakini ashukuriwe tu Mungu kwamba na unapochukua kile kitu, baba yangu alikuwa na sheria, anataka ulete mahesabu yake. Pamoja na kwamba umechukua, pamoja na kwamba ni pendo lako, lakini utaleta mahesabu. Utaleta mahesabu. Na ndugu zangu wote wakaamua kuchagua kalamu, mimi nikachagua fedha. Kila wakati sasa ananisumbua, umefanya nini mwezi huu? Umefanya nini mwezi huu? Kwa kweli lilikuwa ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo tunapotembea na kuona jinsi ambavyo ya huyu mtoto, wakati mwingine nawaza, huyu baba yumkini alisema na watoto wake, alikaa chini akawauliza maswali mengi, alikaa chini akamuelekeza mtoto wake cha kufanya, mtoto wake ili aamue kufanya maamuzi sahihi ndani ya moyo wake. Yumkini mtoto alijenga ujeuri, akaamua kuchukua mali kwa sababu bado ni kijana, alikuwa anachipuka, maana alikuwa ni mdogo wa kaka yake, bado kufikiri, bado kuelewa ulikuwa ni mdogo, upana ulikuwa ni mdogo. Hakusikiliza mausia ya baba yake, akaamua kwenda kufanya mali. Moyo wake, mwili wake umewaka tamaa, anaona wanawake, anaona njia nyingine potovu. Ndio maana tunasema dhambi ikiingia ndani mwake, ikaenda ikampeleleza dhambi, dhambi ikazaa dhambi, ikazaa mauti. Ndio pale anapoona changamoto kubwa, lakini akarudi chini, akaenda kuomba msamaha kwa baba yake. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa kusema hivyo, neno la Mungu likae ndani mwetu, liishi ndani mwetu, tuwe tunasikia mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.